Mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi, nalia.
Oe vipi mbona kama hivyo kelele kibao, nini shida yani?
Nimeota.
Umeota nini yani? Umeota kwamba unabakwa au vipi inakuwaje?
Nimeota unanipiga na shoka.
Nitakuta kweli mshoka yani. Usipoangalia mwaka huu unakuta mshoka kichwa ni kumwaga ubongo. Wewe si uelewi. Wewe si usikie jeuri. Yaani mwaka huu unapoelekea kuna kutia mshoka kichwa na kumwaga ubongo na kutia mshoka shingo na kutoa shingo na kutia mshoka bega kumwaga bega. Vipande pande kama supu yani. Wewe si uelewi, wewe mtu kidogo ndoto tu ndoto tia shoka la kichwa. Na kupiga kwa shoka la kichwa mimi. Subiri sasa mambo maisha ya kweli ya natural and true life yani. Afu ndo utaona. Unasema ndoto. Na kutia mshoka kweli wa kichwa mimi. Alafu mizangu shoka madiba. Unachukulia poa. Unasema ndoto tu. Yaani maisha ya kweli fresh tu inakutia mshoka kichwa afu mimi ile fresh yani mimi sio ofisi wala nini. Unanichukulia poa kila siku na kwa kama unichukulia poa. Oh, sikiza. Mimi na msha zangu saizi hapa. Nikirudi vitu vyangu viko tayari. Vitu vyangu viko tayari. Usiniite ngolo wanje. Sipendi kelele. Nikirudi tu ya natural yani. Vitu vyangu nivikute viko tayari. Sasa kwa mimi toke zangu maskani nikuja hapa nikuteola sifuri hakuna kitu. Ukapoyange huko, ukazule ukae uchembe umbea, nikirudi hapa mimi nikute sifuri. Oa mimi sikuelewi. Hiyo ndoto hiyo inakuja kuwa kweli, inakuta kweli mshoka kichwa, inakumwaga ubongo hadharani. Sasa wewe endelea kishandwe.
Mtumwa wa mapenzi nekia kiramu, kamba moyoni, siwezi kujikomboa. Unanipiga maneno kama mishale ya moto, lakini roho inarudi kwako. Oh, no, nimekuwa
Sasa baby, utanitumia ile pesa?
Sawa baadaye.
Unitumie bwana, mimi sitaki unikope.
Usijali.
Mwah, mwah. Nakupenda.
Oya. Umeona mbala ile mwanangu? Mitaa kati hivi nimeingia ngebuba. Nikakuta jamaa yuko sijui na mpenzi wake, sijui demu wake, sijui nini haeleweki. Oya, nikawacheki nikaona kuna mbala mkononi. Nikaona wanangu ile, nikaona hii ni mali yangu, ngoja nikachukue.
Ndio.
Kinyamsisi.
Ndio baba.
Nikatipa kama nikamwambia oya, nyingine mali yangu. Sijui jamaa wangu anafanya yeye ndo nani mwangu mwamba, sijui ndo mkali sijui nini anakwenda kibesi.
Alikuja kujua kama kichwa kibovu.
Oya nikamchola. Nikamchola nikamwambia oya mwanangu, oya mimi sikupimii mwanangu, nitakuletea. Yuko wewe unaweza fanya? Ah, nikavuta mchinji mwanangu.
Acha bwana.
Nikapeleka. Kupeleka ile tale kwa mwanangu yeye mwanangu. Wakaona mchuzi ile pa wangu wakaanza kupagaa kelele nini oye kibao, wakagosha tambo, mimi nikakwaa nikapita hivi.
Hivyo hivyo inavyotakiwa.
Nikawaacha mwanangu na mdonda wake nini mwanangu, nimempelekea ile ile mwanangu, mimi sijarudisha nyuma. Unaelewa eh?
Mwanangu mashine naiona hiyo. Sema mwanangu da, mwanangu unaibaki roho mbaya. Unajua mwanangu kumpiga mtu mipanga kama hivyo. Zumba one time unajua mwanangu chukua hata kitaratibu taratibu, mbona baridi tu kicha yangu. Sema nataka ile mpanga. Da mwanangu ujue. Ah, ona roho mbaya sana kicha yangu.
Wazumba, alafu huruma sio malezi kaka. Si unanielewa? Alafu ili tambo kaka. Mama mama. Oa yani nikikunja kona ya kwanza tu hapa wateja kibao watoto wateja hivi, wateja nyumi kaka. Yaani ile alilali, ile ni gani nusu saa tu ile linapotea. Na mkesha mwanangu lasi 50, hapa 50, hapa 50 tunamaliza.
Hiyo lula mwanangu.
Sema leo mwanangu shemeji leo anaenda kufurahi leo anakula nyama leo. Ile.
Oya, oya. Ah, leo mwanangu vikuyo mwanangu, mwanangu vinaitika.
Ah, hiyo kibao. Ah, lazima atoke shavu.
Mampenzi vipi? Tuingie basi ndani.
Vipi ndio umeniletea hiyo pesa?
Twende basi ndani tukazungumze.
Hebu subiri kwanza. Ndani tukaongelee nini? Nimekwambia nipe hiyo pesa kwanza.
Sema mpenzi kweli, mimi na wewe leo tunaishia barabarani kweli? Ah, sio poa bana. Alafu kwa bahati mbaya bana, imekuwa ngumu kupata ile pesa. Kwa sababu kuna mambo mengi yana hapa kati, nimeshindwa kuipata kwa wakati. Ila nakuahidi ndani ya masaa 2 mimi nitakuletea.
Oa.
Oya hivi tu.
Alafu vipi kusoma mkali wako?
Ah. Wewe du mwanangu jao kishenzi mwanangu. Tunaelewa tena mapigo zake. Wewe nadhani wewe mwanangu unamjua alivyo mwanangu. Anarusha steam kinoma. Ile siku mbili tatu hizi hapa hizi anitazamia usho ni mwanangu mimi nikamkana kama kawaida sijamchelewesha.
Kwa haina kufagilia hivyo hivyo. Yaani naona demu akizingua mwanangu unampiga mbakati, unampiga chembe kidevu, afu unampiga mawashi na round kick unamaliza unazima unaua kabisa kaka. Yaani hivyo hivyo tufagili mapenzi, yaani tufagili mapenzi kabisa. Yaani mtoto wa kike hajakuletea dharau. Wewe wa kiume kaka tunatafuta heshima. Heshimu nini? Heshimu heshima.
Oya, mangu kwanza mangu ni mtemangu zinga kifuti nikaja mangu nimeua. Alinyooka hivi nikamcheki kaona huyu anahema huyu. Kaambia wewe amka jikaze. Kwa nikamwaga ndoo la maji.
Ilibidi muongezee kaka nyingine. Yaani pale oa lasi huruma sio malezi kaka.
Iwe lasi mwenyewe anaelewa muziki huu muziki ukoje. Kwa mimi
Sikiliza mwanangu.
Wewe namba kaka.
nikipona mimi naponda kweli au vipi lasi?
Sikiliza. Sikilize mwanangu. Zumba. We mwanangu huyo hapo Odinga mwanangu, Soso huyo hapo mwanangu, si unajua bwana. Nyota wanangu. Sema mwana kwenye maisha ya kweli. Lazima tuelekezane ujue siku sababu sisi tushakupo ndugu, sisi tushakupo masela, sisi tushakupo wauni au sio bwana? Mtu anapopindisha si lazima kwamba lazima tunyoshe kiuni, yani manake ni rula au sio mwanangu? Zumba sasa maisha kweli unafeli. Afu niulize kwa nini?
Ah.
Nisikilize basi. So mimi sitaki tubishane juu au sio mwanangu Soso?
Ah, hiyo kweli mwanangu.
Mimi sitaki tubishane, mimi naelekeza tu story.
True story mwanangu.
Mwanangu Zumba wewe unayumba.
Yaani subiri navuta heri, mwisho wa siku itavuta bangi. Hivi una akili kweli wewe? Yaani wiki mbili mwanaume unashindwa kupata 200,000. Wakati mimi nikiingia ndani simu moja tunapata 200,000. Eh? Sasa naomba unisikize nikwambie. Kama wiki mbili umeshindwa kuipata hiyo pesa, kuanzia leo naomba uachane na mimi. Yaani unataka tutoa wazuri afu hela huna. Nenda katafute mwanamke wa type yako ambao unatafuta wiki mbili pesa upati. Nyo.
Melissa.
Achana na mimi wewe.
Nipe nguvu, niokoe mimi, nijifunze kujipenda kwanza.
Oya. Hivi wewe bama ndo ninayekujua mwanangu mchizi wangu au sio wewe mwanangu? Yaani bama leo hii bama ni wewe. Yaani baada ya kunisupport mwanangu leo unataka kunikataa au sio? Yaani hawa mademu sio wa kuonea huruma. Unaona kwa wewe mwanangu mama yako mzazi rafiki yangu. Akizingua unashika unakana na wewe unapiga na mali siku nyingine awe na heshima na adabu, akikuona tu hivi unaona kama simba ndiye anakuogopa yani.
Wala.
Mwenyewe mwanangu anakula chocho yani.
Zumba mimi sio kama nakukataa, nisikilize askari wangu. Umeona yule pale mwanamke? Yule mwanamke one time wewe unajua unampindishia kicha yangu. One time akikaa mara vipigo, mara mtama. Mtu mwingine kama mwanangu Odinga anakushauri wewe hapo kidwanzi duanzi tu eti wewe piga fleti huki, piga mbakati chembe kidevu mradi akae. Asana kwa mapenzi babu hapo na unakopobondia tena. Mimi nakuelekeza unacheka. Omboy mimi nakuelekeza unacheka.
Oa sema Zumba nini?
Wewe nini wewe unaona wewe mkali au sio? Wewe sio mkali kwa taarifa yako, afu wewe wa 4 tu. Yaani umeona wewe wa 4. Kwa sababu ya nini? Wewe huwezi kuwa kipaumbele eti wewe na mwana Zumba eti yote oh. Eti last unaonaje? Mimi naona vipi? Yaani mimi naona poa.
Oa Zumba.
Sio mimi tu mwanangu.
Oa
Yaani
Oa Zumba, huyu
oa.
kwa mtu yoyote kitu hicho afurahii.
mapenzi.
Oa Odinga tulia.
Au unasemaje Soso?
Tulia Odinga, jitu tulia.
Amini mwanangu. Yaani unaona unachosema hicho cha kweli. Alafu nikwambie kitu Odinga. Wewe unamfelisha hapa blaza.
Yeah.
Unaona wewe unampotesha blaza. Ukija kuangalia mazingira ya kweli, wewe demu wako anakuzingatia Zumba.
Si ndio?
Maisha ya kweli unaishi, yani ukikosa demu anakuzingatia mwenyewe unasema yes, nina mwanamke. Alafu huyu anakuja anaongeongea ujinga. Kisa kaona tambo. Yaani anakuwa kama chawa hapa alipo.
Oa wewe. Oa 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 dogo. Hivi dogo mwangu siku hizi mapenzi umeanza kuyajua lini mwanangu? Hapo ulipo wenyewe mwanangu una demu yani. Eh? Alafu unakuja eti wewe kunishauri mimi eti mama mtu wangu sini. Wewe hivi mwanangu unajua mahusiano, unajua mahusiano dogo wewe. Wewe mdogo ni vipi mdogo wenu huyu mwanangu?
Zumba yani hapa kama anakopo kweli demu wana au sio? Lakini ya ukamu, unajua anachokisema hapa dogo janja unajua ni point unajua. Si unajua? Anachokisema hapa dogo janja ni point. Alafu huyu hapa huyu muone kanyosha maelezo. Sema huyu hapa chawa, huyu kama huyu unajua Odinga mwanangu, sema Odinga mwanangu wewe mchikelea maovu. Yaani mimi ndo hapo tunapopingana.
Oa Zumba, Hawa watoto washakuwa vibabula vya mapenzi. Yaani washakuwa mabikira Maria kaka, usiwasikilize. Yaani oa demu mbamiza kazima kiinuka mwendo wa kipondo tu. Yaani kazima tu akiinuka unaendelea kaka, unatwanga mpaka mwisho. Yaani sisi tunataka heshima, tunataka heshima. Hatutaki dharau.
Alafu muona huyu hapa mtoto, huyu ujue matatizo hayajui ujue mwanangu. Huyu matatizo hayajui. Mimi nakupa tu story ujue usicheke, mimi nakupa misondo ujue tu story. Huyu matatizo hajui. Ndio maana one time wanakupa kipaumbele sana, yani mwanangu wewe kwamba ile anakuchochea kuni kwamba wewe yule mwanamke uwe na mkanda. Sasa imagine mwanangu ndo tunachukulia sasa hasira sasa ndo zile hasira zako umemletea usalama kweli umemkamata, umemkikisa, umemsogeza dakika mwisho kweli umempiga hizo ambakati chembe kidevu, kalala chini sasa kiroto cha watu kimekuwa kidizi. Wewe familia yake unaieleza nini? Kwamba yani huwezi kuambia lolote, huwezi kuambia lolote. Hasa mwanangu wa ukamu, si ninapokaa au ni lazima tuelekezanane, si unajua bwana, kwa sababu yani kuna leo kuna kesho. Zumba wewe mwanangu, umeona huyu mwana huyu jua anakupotosha. Huyu jua huyu anakupotosha. Asa leo hii hapa hii unaweza hapa tukafanya jambo lolote lile mwanangu, kweli ndo mtoto watu ushamtupa, unakuja mziki sasa hapa yani linakuja londo maskani, likishakuja londo maskani sisi tunachandala sasa tunakimbizana hapa. Mimi nipo zangu Mkuranga, upo zako Kibiti, wewe upo zako Chambaunye huko, wewe upo zako Mabibo huko. Asara kwa nani mwanangu Zumba? Asara ndo kwa nani sasa? Tunachukulia mfano sasa asara kwa nani? Yaani kwamba maskani lazima tutaikimbia, sasa ukamu. Sasa mimi cha kushauri askari wangu, ile pale mwanamke kama vipigo kausha we nuna tu, kiuni baridi tu, ile pale mwenyewe mwanamke unakaa naye ndani mwanangu, unapika naye misosi, anaweza akaja akakuwekea sumu akakutupa bure.
Oya, Odinga unamsikia mchizi wako? Yaani sumu. Yaani sumu alionekana mimi mchizi boti sumu. Oya. Eh?
Ya poa sana.
Yeye mwenyewe hapo mwanangu anaandafia vile vile. Kumwambia wewe anafeta mkia anatulia.
Sasa sikiliza.
Mimi ndo baba mkali wake anaje mimi sumu sasa.
Sikiliza Zumba, Zumba sikiliza. Mimi nataka usiku ni kwamba sumu. Oa mimi nainuka mwanamke, oa mimi nakamata naua kaka, naua, naua.
Hakuna kucheka na kima mwanangu, hatucheke naye.
Anatiaje sumu namba yangu? Kwanza anawezaje? Anawezaje? Anawezaje?
Baridi mwanangu, zima ngoma mwanangu, sema nini?
Nyie vipi nyinyi?
Hapo wenyewe mwanangu kama hivyo akuelekea nini hiyo maana namna gani vipi ukafanye biashara mwanangu.
Sasa sikiliza lasi. Oa mimi ni genda dakika kadhaa tu. Oa mimi naenda kupiga na ukeshi na kukeshi na ukeshi na udi mambo yanakuja kuwa sawa.
Baridi.
Mambo ya kufagilia mapenzi mimi siyataki lasi.
Baridi baridi.
Mimi naona hauna mada oa.
Hai, hicho mtoto baridi mwanangu.
Mida kicha wangu. Hapo. Hapo. Oa mida.
Odinga.
Oa anaitwa nani? Anaitwa nani?
Odenga jitu.
Oa Odinga jitu la Jitu.
Odenga jitu la mtumba. Oya, oya lakini kweli wanangu.
Ah. Baridi mwanangu.
Msimlete mangu session mwanangu. Hilo miss mind wanangu au vipi?
Haina hiyo. Haina hiyo mwanangu, mimi siti neno mwanangu Zumba, wewe sikupingi, wewe damu yangu, umeona? Wewe familia. Afu wewe mwanangu ukipata tatizo mimi lazima roho itaniuma, kiuni nitaona da. Askari wangu ujue ule ujue. Kapoteza chaneli ujue, si unajua? Sasa leo hii tupo, kesho hatupo. Sasa maji mwanangu sasa.
Amini mwanangu eh.
Sasa jianzisha ndumu hiyo mwanangu.
Amini kaka.
Yes.
Hmm? Wewe tena mama ushauri. Rafiki yangu, kila siku nakwambia achana na mmeo. Yaani yule mwanaume ulishakaa umeshamganda, kaa kupe vile yani. Kwani anakupa nini? Kila siku anakupiga. Angalia sasa sura ilivyofanana. Angalia makovu yalivyojaa. Ipo siku utakuja ubondeke kichwa kwa ajili ya huyo mpenzi wako. Subiri nikwambie rafiki yangu. Mimi nakupa ushauri tu mfupi. Inabidi umpeleke mume wako polisi.
We Rukia we. Hivi unajisikia unachokizungumza? Yaani mimi nimpeleke Zumba polisi? Hivi we hujui kwamba Zumba mimi ndo furaha yangu? Hujui Zumba mimi ndo kila kitu kwangu? Zumba ndo mwanaume wa maisha yangu. Mimi siwezi kumchukua Zumba na kumpeleka polisi. Sio wewe tu rafiki yangu. Mimi hata angekuwa mama yangu, angeniambia swala la kuachana na Zumba, mimi nisingemuelewa. Yaani wewe usichokijua, mimi nipo tayari kuachana na kila mtu, nibaki na Zumba peke yake.
Hii? Jamani, mimi sijazungumza kwa ubaya. Yaani nimeongea hivyo kwa ajili na kuepusha rafiki yangu, yaani na kuepusha kwa majanga mazito ambayo unaopitia wewe kila siku. Lakini hilo wewe elewe, ushakuwa na huruma. Kwa kweli mapenzi upofu. Ndio nimekuja kuiona kwako. Ndio nayashuhudia kwako rafiki yangu. Eh? Hivi unafikiri wewe mwanaume atabadilika? Yaona kabisa ni kuna siku atakuja badilike mume wangu awe na roho nzuri. Hata kuwa na roho nzuri yule kila siku atakuwa anakupiga, anakupiga, anakupiga. Utakuwa kila siku unaongewa. Mimi nakuangalia.
Yaani swala la kubadilika, mimi namuomba Mwenyezi Mungu kila siku. Yaani kila itwapo leo, mimi napiga goti namuomba Mwenyezi Mungu. Mimi na imani ipo siku moja Zumba atabadilika. Na nyie yote mtashangaa.
Mimi nakuangalia. Sitaki siku moja uje uniombe ushauri kwa ajili ya mume wako.
Maana kila kitu Zumba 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 Zumba. Zumba nani? Eh? Rafiki yangu, mbona sasa hivi unielewi kabisa kila ninachokuambia?
Tuachane na hayo. Mimi naomba tu niwahi kwenda kwa sababu yule Zumba mwenyewe tunamzungumzia hapa akirudi akinikuta sipo nyumbani. Tutaendelea tulipoishia, nitapigwa sana.
Wewe tena. Kila kitu Zumba Zumba. Huo ni utumwa rafiki yangu. Yaani utafanya kidogo Zumba. Mara niwahi nyumbani nikampikia Zumba, mara niwahi nikamosha Zumba. Wewe huo utumwa unakuendesha. Mimi niko hapa nimekaa nakusubiria. Siku ya mara mwisho ukija kurudi hapa nyumbani unaomba ushauri tena. Mimi sitakupa ushauri wowote. Nitakuangalia.
Kwa heri. Mimi nahisi hujui nini maana ya kupenda.
Ila mapenzi bana.
Wewe vipi? Wewe rudi nyumbani. Rudi nyumbani haraka.
Ah, babwe, kuwa mstaarabu basi, uko eneo la watu, njoo kwa utulivu. Tatizo nini sasa mpaka mnakimbizana na mashoka?
Muulize mdogo wako Chula wewe. Mimi sina muda kwanza kuelezea sijui nini nini. Wewe muulize mwenyewe atakwambia.
Tatizo nini? Mbona mnakimbizana kimbizana na mashoka?
Kaka huyu mimi hajaniachia hela. Alafu amerudi anataka chakula.
Oh, mwanangu, wewe hii umeiona wapi? Eh? Wewe mtoto wa kiume, hujaacha hela ya kula alafu unarudi unaulizia chakula. Ujasiri huo umeupata wapi ukiwa kama mwanaume lijali wewe?
Wewe bichi boy wewe vipi mwanangu wewe kavu nini? Mimi niko zangu juu huko juu huko mwanangu huko jua kali joto kishenzi mwanangu jua kali sielewi hali njaa nauma. Na zangu maskani namba wewe mwanangu nipe msosa na msosi hamna. Anajaja kuleta mpaka yao ovyo ovyo mwanangu wewe. Oya, rudi nyumbani mimi nataka kula ujue.
Wewe inakuwa vipi na kupigia simu muda wote tu simu inakuwa inaita kama simu ya mezani?
Simu ilikuwa mbali. Mimi nilikuwa ndani, simu ilikuwa nje.
Sasa hiyo simu inakuwa simu ya mezani au simu ya sebleni? Maanake mimi ninavyojua ujue simu ya mezani lazima ikae mezani, lakini inakuwa kama simu ya mkononi, ina maana lazima iwe mkononi. Sasa wewe dakika mwisho unapokuja kuniambia mimi simu liko nayo mbali inakuwa vipi sasa?
Amna, simu ilikuwa mbali kidogo, ndio maana nimeshindwa kupokea. Nilikuwa na kazi nje, simu ilikuwa ndani.
Nisikilize ujue mimi hizo depo sipendi wala nini, afu mimi hizo depo sifagilii ujue. Wewe unatambua kabisa ni mimi muuni nini santamu mimi zako nakupa na wivu. Au kama mimi nakupigia simu alafu simu inakuwa inaita tu, mimi nitaamini vipi? Labda upo na bwana wako mwingine.
Sasa wewe unadai chakula kwamba huyu ana biashara anafanya au? Au kuna kitu chochote umemfungulia kinamuingizia pesa? Au wewe unataka afanye kazi gani ili akulishe wewe baba? Alafu ukiwa mtoto wa kiume lijali yani, unaulizia chakula kwa mtoto wa kike ambaye hana kazi. Yaani kama wewe mwanaume lijali umeamua kumchukua mwanamke, umeamua kuchukua mtoto wa watu unaishi naye, basi unatakiwa umhudumie bro. Unatakiwa umhudumie bro. Huyu ni mtoto wa kike. Anahitaji kuvaa, kula na kupendeza pia. Sasa kama uwezo unaishi naye ili iweje sasa? Ha?
Wewe
Hivyo una matatizo gani babu? Wewe hapa kwani umefukuzwa? Ulikuwa uli hapa? Nini sasa kilichokupeleka kwa huyu bwege mwenzio?
Kwa hiyo niamini mimi eh?
Kuamini na kuamini, lakini sio kama unavyotaka wewe tu, niko yaani uniaminishe tu unavyojisikia wewe.
Hamna, simu ilikuwa mbali bwana.
Baridi haina noma.
Alafu ba mtu, lile swala rafiki yako Zumba vipi? Jaribu kuongea naye basi Zumba. Hivi umeona anavyomfanya binti wa watu? Yaani kila siku mara leo kampiga, mara leo kamfanya hivi, mara leo kamfanya binti wa watu alikuja mzuri. Ila umeona sasa hivi alivyofuja? Yaani shape yote imeondoka, yani kanyorodoka. Hivi kwa nini anamfanya mwenzie hivyo? Na wewe kama rafiki yake, yani unashindwa hata kumshauri basi kumwambia rafiki yangu unakosea, mtu afanywe hivyo, mwanamke afanywe hivyo, yani anampiga kama vile yani anamchukulia kama mnyama mwenzie kweli.
Kwani wewe unaniambia mimi unanichamba yani? Yaani maana yake hapo sasa kama unanichamba yani. Si unajua ushikaji huo ushikaji gani unaozungumzia wewe? Alafu nisikilize. Usipende kushadikia shadikia mambo ya watu, haya maisha. Haya Haya maisha. Yaani wale pale washakuwa na mahusiano. Na kama watu ambao wenye mahusiano wao wenyewe wanajuana. Hayo maisha yao ambao wao wenyewe wameamua kujichagulia. Kwa sababu wale ni wapenzi. Kwa hiyo kama ni wapenzi wameamua kuishi kwenye hiyo system ambao wenyewe washajichagulia. Kwa hiyo yani wewe hapo, yani wewe pasi uingilie mahusiano yao. Kwa sababu dakika mwisho ukishakuwa unaingilia, unakuwa unatengeneza picha gani? Au labda wewe unavyomuonea huruma sana yani yule mwanamke, au unavyoniambia mimi niongee na Zumba, yani kana kwamba ni wewe Zumba labda kama yani kama labda anakukera sana.
Oya. Mimi nataka kula. Mimi sitoi hela yangu nikampa huyo chula sijui apike sijui nini. Yeye atajua yeye pesa anatoa wapi, mimi jeshi langu mimi ni kula tu. Oya sikiliza. Mimi nimekuja hapa kwa shemeji yangu, nimekuja hapa kwa amani kabisa na ustaarabu. Kwa hiyo sitaki ugomvi yani. Kama nikuja hapa mwanangu vita vita kishalishali hapa, kungenuka damu hapa muda si mrefu yani. Umeelewa sijui. Kwa hapa ni amani, peace and love mwanangu. Mimi nataka huyo demu atoke hapa akanipikie msosi mimi nile.
Sasa kama unajua kama hapa ni ukweli kwako unakuja kwa adabu, na pia huyu mwanamke unatakiwa umtunze kwa adabu vile vile. Bwege wewe. Wewe unataka chakula alafu hela uache, unataka afanye nini sasa? Sasa kama huwezi kumhudumia basi amua moja basi. Kuna watu wanaweza kuhudumia watu wawili. Wewe na huyu mpumbavu mwenzio, mkae mhudumiwe sasa. Wewe unamdai vipi chakula?
Oya, mimi sio mpumbavu mwanangu. Yaani kuwa na adabu, chunga mdomo wako. Alafu mimi simaindishi pigo hizo mwanangu, umeelewa sijui.
Alafu na wewe kama umeshindwa kukaa na huyu paka wako rudi nyumbani, sawa? Hapa hujafukuzwa ujue. Hapa huna shida ya kula, umesikia wewe? Kwa hiyo tuliza wenge, ingia ndani kama vipi.
Wewe. Wewe uingie ndani. Ukiingia tu kwa ndani kwenu, ukiingia tu yani. Jua kama mimi na wewe ndo basi yani. Kwangu usirudi. Kwa chagua moja. Urudi baki kwenu au uondoke nyumbani.
Ingia ndani.
Oya. Nahesabu moja mpaka mbili mpaka tatu yani. Nikifungua macho kifumbua tu hapo mimi sikuona, rudi nyumbani.
Sasa nisikilize. Hayo maisha yao. Hayo maisha yao achana nao. Yaani ule pale kashakuwa punda, yani punda aendi bila viboko. Ndio maana ule pale mwenzako sometime akikaa ile ngumi, teke, shuti, jiwe, si unajua bakola. Kwa hiyo yule pale ni punda. Kwa hiyo ukitaka kuleta huruma kwenye huyo punda, mwenye punda yake atakuchukia. Ndio maana unakuta time yule akizingua tu mwenzako anamgonga, anamgonga. Hivyo unafikiri kama yule kweli alikopo anadundwa, alafu kama ile anadundwa kweli mwenyewe anaona kabisa da huyu mimi ananidunda muda wote ananiua. Sangekimbia yule. Lakini ina maana kama hadi kaamua kukaa, ina maana kuna kitu anakipata. Shika hiyo nakupa.
Kaka, mimi naenda tu nyumbani kwangu.
Unasemaje? Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe. Sasa nisione miguu yako hapa. Kenge wa rangi rangi wewe.
Oya sikiliza. Yaani sikiliza. Issue za shoboshobo na familia yangu na mtu wangu mimi simaindishi. Yule pale ni mdogo wako sawa, lakini yule mimi ni mtu wangu. Unaelewa sijui? Kwa hiyo nikaa mbali, shobo mimi simaindishi kabisa. Alafu mimi wakati kunaona sana mwanangu, unakaa unaanza kusolola solola nini? Oya mimi simaindi hizo pigo, unaelewa?
Sikia mwanangu, yule ni mtoto wa kike. Kama umeamua kuishi na mwanamke ukiwa mwanaume lijali, lazima umhudumie. Yaani wewe uache hela alafu kirudi unataka msosi babu. Wewe vipi? Kama utakulelewa si useme, alafu hujamuoa ujue. Usijichukulie sheria mikononi ujue. Tuna uwezo wa kufanya chochote kile ndugu. Au baba yako naye alikuwa hivyo hivyo analishwa na mama yako. Hebu kuwa basi jielewe, jitambue. Na kama huwezi kazi basi tafuta watu wa kuhudumia mwanangu. Kuwa basi anko. Mimi na uwezo pia kukuhudumia vile vile. Wewe na ule mbwa mwenzio.
Unabonga sana mwanangu, au sio? Unachonga ngenga au vipi? Unaona kama vile mwanangu unaniweza. Yaani ushukuru Mungu kwa sababu wewe mashemeji yangu, la sivyo ningekutia mshoka kichwa mwanangu, ningekubwaga ubongo mbwa wewe. Unajua machupi nyingi wewe. Sasa wewe endelea tu. Cha usiku ndala ndefu. Wewe amchukulie poa.
Yaani unaleta sheria mwanamke hujamuoa, hatujui hata mahali yako na wala tukutambui, unaleta sheria zako za kichoko. Wewe jifanye umevurugwa, sisi wenyewe tumechanganyikiwa bonge. Mtoto wa kiume kama mwezi kazi basi kweli kama kina nani basi kina anko. Sisi tuwahudumie, tunajua kufanya kazi.
Mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi.
Wewe acha wafanye maisha yao na sisi tuishi maisha yetu, kwa sababu mimi wewe ndo mwanamke wangu. Tuangalie maisha yetu, achana na maisha yao. Achana Achana na maisha yao kabisa.
Maisha yangu.
Mimi kodi hizo sitaki.
Ah, ba mtu.
Sawa, haina shida. Sasa utachukua vinamna gani hapa kwa bi mkubwa huyo hapo? Atakwambia akupe hapo vinyanya hivyo.
Vapo vitunguu, vikaroti, vapo vinini hivyo. Vyote hivyo viazi hivyo vyote utamaliza kona hapo baadaye mimi ponye wako kutana na kupa, usio?
Viazi au? Sawa, haina noma.
Kiblack beautiful hicho. Kitoto. Ah, sio mchezo. Vitoto kama nyinyi ndio maana sisi wauni sometimes tunachukua maamuzi magumu. Kumpiga hata mtu jiwe unaliua.
Mtumwa wa mapenzi. Mtumwa wa mapenzi.
Oh, anafika ndani ya dakika 30 hapo. Sikilizie.
Oa Odinga. Nakuaje?
Fresh, ongea kilichokuleta.
Sasa mbona kama ugomvi wakati nimekuita kistaarabu kabisa. Sawa, nisikupotezee muda. Natumaini wewe ni rafiki wa karibu sana na Zumba. Na pia wewe ni binadamu na una ndugu pia. Na sidhani kama unaweza kuvumilia ukimwona ndugu yako anaishi mazingira magumu na ya hatari. Natumaini huwezi kulivumilia hilo. Sasa sababu ilionifanya mimi nikusimamisha hapa, nilikuwa nahitaji uende ukazungumze na ndugu yako au rafiki yako. Maisha ambayo anaishi na dada yangu kiukweli mimi sipendezwi nayo kabisa, yani kwa kumpiga, kumnyanyasa bila sababu, na kibaya zaidi yule ni mtoto wa kiume tena rijali kabisa, anajua nini maana ya kuishi na mwanamke. Anaulizia chakula kwa mwanamke ambaye hamhudumii na wala haachi pesa. Hii haiko sawa kwa mwanaume rijali na mwenye akili timamu. Unajua gentleman, huwezi kumpiga mwanamke bila sababu. Gentleman, huwezi kula vitu ambavyo hujavitafuta. Kwa hiyo mzungumza naye basi abadilike kama kweli anahitaji kuendelea na dada yangu.
Nisikilize Sengo. Mimi siwezi nikatoa mguu wangu ng'a nge moja mbili nginja nginja winja winja nikaenda kufuata Zumba nikamwelekeza huo shamba wako, kwa sababu huo ni ushamba. Yaani mimi siwezi nikatoa mguu nikaenda kumwelekeza huo shamba. Si unanielewa? Alafu kingine, mapenzi hayashauriki bro. Mapenzi ni uchana, ni upofu. Mimi siwezi nikaenda kumshauri Zumba huo upumbavu.
Ah, mashallah. Kumbe naongea na kichwa kile kile kimoja. Mimi sikukwambia kwamba tunaingilia mahusiano yao, hapana. Nahitaji wabadilishe lifestyle yao, vile ambavyo wanavyoishi mimi kiukweli sipendezwi nao. Nikiwa kama kaka au ndugu wa karibu wa mwanamke, sipendi kuona ndugu yangu ananyanyasika, anateseka. Na siwezi kumfuata kwamba waachane, hapana. Ila wabadilishe tu maisha yao, yani waishi vizuri kwa amani na upendo. Kwa sababu walivyotongozana mimi sijui, ila nikiona ndugu yangu anaishi maisha ambayo sio mazuri lazima niongee. Ila kuhusu mapenzi yao mimi hayanihusu. Nahitaji tu maisha yabadilike, yani waishi kwa amani na upendo, na mwanaume atambue majukumu yake. Hilo tu. Hem, jaribu kumfikishia ndugu yako basi.
Unajua unanishangaza. Naona sana umebezi kwa upande wa wanawake. Ama unataka ukae nyumba ndogo? Yaani unataka Zumba akuoe wewe uwe nyumba ndogo, si ndivyo?
Yaani mimi ningetaka kuwa mke wa pili wa Zumba, basi ungenikuta pale ningekupikia basi dagaa. Lakini nikiwa kama mtoto wa kiume na kueleza kwa sababu wewe ni mwanaume. Ila kama na wewe akili zako zipo kama ndugu yako, basi sawa, nitajua mimi nini cha kufanya.
Wasengo, siku nyingine kama utakuwa una jambo la msingi la kuzungumza na mimi, sitaki unipotezee muda.
Nyi kweli wauni wa mwaka wa mbele. Muuni hutaki kujishughulisha kweli? Mwisho wa siku nyinyi ndio mnakuja kuwa kina maanko. Sasa nyinyi wauni au vichaa? Ah, tujitambueni vijana.
Je, mapenzi bila heshima ni mapenzi kweli? Je, kukuvumilia ni ushahidi wa imani? Na nikisema
Haya, vipi?
Zumba. Zumba jamani, ui.
Kafanya nini wewe Zumba?
Huyu mwanaume ataniua jamani.
Yaani wewe Zumba atakuua. Kila siku nakwambia atakuja kukuua. Mpeleke polisi.
Mimi siwezi kumpeleka polisi. Mimi Zumba nampenda.
Unampenda eh? Unampenda yule anapendeka yule. Yule mwanaume gumegume yule atakuua.
Bwana, ipo siku tu atabadilika. Mimi nitamuombea kwa Mungu.
Kwa hiyo hizi ngita ngita hizi
Wewe. Hivyo kama nani yani? Unakaa unapompa ushauri yani wewe ni nani yani? Eh? Yaani wewe ushauri wako kwa nini usikae na bwana wako ndani huko na mume wako mkikae na ushauri na kupeana vya kupeana huko? Mpaka unakuja unampa ushauri mwanamke wangu. Eh? Oya. Wedem. Kama unapenda maisha yako yani, acha kufuatilia maisha yangu. Yaani wewe hujui huyu mwanamke mimi nimetoka naye wapi yani. Umeelewa sijui eh? Yaani kwa nini kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali kabisa na huyu mwanamke yani. Acha shobo naye kabisa yani. Siku nikikuona tena unaendelea kufanya huo upuuzi wako wewe. Kata kata yani. Kata kata vipande. Kiatu wewe. Ochula. Ingia ndani. Wewe ingia ndani mara kata kata sasa hivi. Mbavu nini wewe? Kwa hiyo ndio umekataa au vipi?
Hapana Zumba. Kweli mimi siwezi kufanya hivyo. Mimi sipo sawa. Bora ungenivumilia tu kidogo walau hata siku mbili.
Kwa siku mbili. Hivyo ni siku mbili wewe ni wewe unaziona ndogo yani siku mbili, si ndio? Unaongea ni kabisa ni simple simple tu anione vumilie siku mbili. Oya, siku mbili ni kubwa mwanangu, siku mbili ni nyingi. Yaani siku moja yenyewe tu ina asubuhi, mchana, jioni na usiku. Alafu hizo mara mbili tena. Unakuja unaongea ongea tu kama siku mbili siku mbili. Wewe mwenyewe umesema kwamba Simba leo wanacheza wako uwanjani fresh, nimesema poa, haina noma. Wewe Mwenyezi Mungu amekujalia nini? Una njia mbili. Wewe mimi nipe njia ya vumbi baridi tu, njia ya tope mimi napita, gari yangu mimi nzima, gari yangu nzima. Mimi gari yangu ina foil bonge bonge kubwa kubwa, inapita kote kote. Wewe uko fresh tu, mimi nipe njia ya vumbi, njia ya tope, mimi ndio Mwenyezi Kizenji kibala baridi.
Mimi siwezi kabisa kufanya hivyo. Nakuomba babangu, nivumilie tu kidogo. Yaani hicho kitu sijawahi wala siwezi kufanya. Wewe uone hata kwenye vitabu vya dini vyenyewe vinasema kufanya hivyo ni dhambi.
Wewe dem vipi wewe demu? Zambi? Unazijua zambi wewe? Ushakuziona zambi kama hizi zambi zina rangi ya blue, kijani au njano? Afu zambi sisi tupo kwenye nyumba ya ibada. Oya. Afu wenzio watoto wa mjini hiyo ndo kazi yao. Yaani hiyo ndo michezo yao, wanapenda ni kumia bata fresh yani hakuna lolote ile yani poa baridi baridi shebele shebele hivi. Na kushangaa mtoto wa mjini alafu unakuwa mogomogo kati unaogopa. Wewe vipi wewe nipe kidani hicho mimi nikwende kizenji kibala baridi tu. Oya mwake.
Mimi sitaki bwana. Mwenzako mimi nitaumia.
Oya oya. Oya Shami wewe vipi mwanangu unanichukuliaje? Hivi ukiniangalia mimi yani unaona mtu wa namna gani yani? Eh? Alafu kuhusu kuumia wewe usijali kuna mimi kontawa yani. Mimi nitakufundisha vizuri tu. Eh? Alafu nikwambie kitu yani hiyo ni tamu. Yaani nikikupa mwenyewe utasema yes, I like it, naipenda. Eh, alafu siku nyingine yote utasema oh Zumba nataka tena nataka tena. Oya, hiyo hivi yani. Winja winja. Wewe unataka kuniletea ujinga mia.
Nawe tuache tu kwa sababu basi tufanye kesho jioni.
Ah? Kwa hiyo yani unakataa si ndio? Kwanza sikiliza. Kama unakataa ya Musa, sasa acha nikupe Firauni anakuwaje sasa.
Zumba unaniumiza. Mama, majirani!
Mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi, nalia oh, Mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi, mtumwa wa mapenzi.